Ugonjwa wa malaria ndio unaoongoza kusababisha vifo vingi kuliko magonjwa mengine hapa nchini. Wataalamu wanasema kuwa kuna njia tatu za kupambana na ugonjwa wa malaria. Njia ya kwanza ni kuhakikisha kuwa watu wote wanaougua malaria wanapata tiba sahihi ya malaria. Njia ya pili ni kuhakikisha kuwa watu wasiumwe na mbu wa malaria kwa kutumia vyandarua vyenye dawa. Na njia ya tatu ni kutokomeza malaria kwa kuangamiza mazalia ya mbu kwa kupuliza dawa. Utafiti unaonyesha kuwa njia ya tatu ya kuangamiza malaria ya mbu inaweza kumaliza malaria kwa 100%. Teresa Nyirenda ni mkurugenzi wa taasisi ya St. Teresa Orphans Foundation STOF ambaye anaishi nchini Marekani. Anasema mazingira ya Tanzania yamekuwa ni mazalia ya mbu, hali inayochangia kueneza ugonjwa wa malaria ambao unamaliza maelfu ya wananchi kila mwaka. Nyirenda anahitaji njia ya gharama nafuu ya kupambana na mazalia ya mbu kuwa ni kutumia maua na miti ambayo inatumika nchini Marekani ambayo imechangia kumaliza mbu wa malaria katika nchi hiyo.
Kwanza niseme kwamba Marekani hakuna malaria. Kwa hiyo mimi naishi kule muda mrefu sasa. Nikipata malaria labda nimekuja Tanzania. Kwa hiyo kule hakuna malaria. Kwa hiyo nachoweza kusema kwamba walichokifanya wao, serikali ilichokifanya ni kudhibiti wale mbu wanaosambaza malaria. Na mbu wapo. Mbu wapo lakini sio mbu wa malaria. Kwa hiyo waliweza kuwadhibiti wale mbu wote ambao walikuwa wanasambaza malaria, na hivi hata ukiumwa na mbu hupati malaria, sio mbu wa malaria tena. Sasa kikubwa kwamba unapozungumzia swala la malaria, swala la malaria linaenda sambamba sana na mazingira. Namna gani unayadhibiti mazingira. Kwa mfano kule walitumia sana madawa ya kuspray, walispray wakaua wale mbu wote wanaosambaza malaria. Lakini sio hivyo tu, kuna baadhi ya maua ambayo yanatumika kudhibiti mbu. Let's say kwa mfano hapa mimi ni nyumbani kwangu. Mimi huwa nawahamasisha sana watu ambao wanifahamu kuyatambua haya maua. Haya maua yanaitwa marigolds, lakini huku Tanzania wanaita majivuno. Majivuno ni kati ya maua ambayo yanafukuza wadudu. Haya ukiyapanda nyumbani yanasaidia kufukuza wadudu na hasa mbu. Kwa hiyo ukipanda ukiyazungusha nyumbani kwako yana harufu fulani ambayo sio nzuri sana. Yakichanua yanakuwa mazuri sana, lakini yanafukuza wadudu pia. Kwa hiyo sasa kwa huku Tanzania kikubwa ambacho kinapelekea ni kwamba tunashindwa kudhibiti mazingira yetu yasizalishe sana haya maua. Kwa mfano, kupanda maua nyumbani ni kitu kizuri tu. Pengine labda watu hawajui wapande nini kwa ajili ya kudhibiti. Kwa mfano haya maua haya marigolds yangeweza kupandwa sehemu za mazingira ya shule, sehemu za mazingira ya hospitali, majumbani humu, naye yangesaidia kufukuza mbu. Na sio mbu tu, ukipanda kwenye bustani yako ya mboga, maana yake wadudu, unazuia wadudu wasile mboga. Mbinu nyingine kwa mfano, kwenye visima vya samaki. Kisima kikiwa na samaki, mbu hawezi kuzalia mle. Kwa hiyo watu wamechimba mavisima ya samaki, lakini hawajaweka samaki. Matokeo yake mbu wanazaliana mle. Kingine unakuta watu wamechimba visima vya maji, vile visima vya maji havijafunikwa, viko wazi au vinaachwa wazi muda mwingine. Kwa hiyo mazalio ya mbu yanapatikana mle. Haya mavifuu ya nazi, watu wanakuna nazi, wanatupa mavifuo. Kingine haya malambo. Malambo kwa kweli, malambo haya yatatupeleka pabaya sana. Hii mifuko ya plastiki. Hii mifuko ya plastiki na yeye ikijaa maji na yenyewe ni mazalio ya mbu. Kwa hiyo kama tungeweza kudhibiti mazingira, sizungumzii kuspray na madawa, nazungumzia kudhibiti mazingira yetu, kuhakikisha kwamba mazingira yale hakuna sehemu ambayo maji yanasimama. Kwa mfano kwenye vifuu vya maji, kwenye hii mifuko ya lambo, kwenye mashimo yote ya takataka kuna maji, sehemu ambayo maji yanasimama, na kuhakikisha tunapanda pia mimea mbalimbali ambayo inasaidia kufukuza wadudu. Majivuno ni moja tu ya mimea, lakini mchaichai pia. Tuna michaichai Tanzania. Ni unatumia kuchemshia chai, lakini vile vile mchaichai unafukuza wadudu. Kwa hiyo niseme kwamba elimu tu hii ndogo ndogo ingeweza kutusaidia kujua vitu vidogo vidogo ambavyo vingetusaidia. Utaona kuna vitu vingi sana ambavyo pengine Tanzania havipatikani. Kwa hiyo mimi huwa najaribu kutafuta hata vile ambavyo havipatikani Tanzania kuvileta kwenye vitengo vyetu ili mtoto wetu wa Tanzania naye afaidike. Haya maua kwa Kiingereza yanaitwa marigold, kwa Kiswahili wanaita majivuno. Ni maua ambayo yanafukuza mbu. Kwa hiyo utakuta kwenye maeneo yetu ya shule tunayapanda kujaribu kufukuza mbu maeneo haya, na sio mbu tu, wadudu mbalimbali. Kwa hiyo unakuta kwamba vitu vingi ni vidogo vidogo, lakini tunajaribu kufanyia research kujaribu kumsaidia mtoto ambaye tunamsaidia na jamii ambayo tunaisaidia ifaidike na vitu ambavyo vinapatikana ndani ya nchi na vingine nje ya nchi.